Welcome to the Open Sea Swimming Gala.
Katika fuo za Bahari Hindi, wadi ya Mji wa Kale, kaunti ya Mombasa, mashindano ya kuogelea ya Open Sea Swimming Gala yalijumuisha vitengo vya vijana kuanzia umri wa miaka 7 hadi 25, wanawake pamoja na wazee. Mashindano haya yanarejea tena baada ya kutoshuhudiwa kwa miaka.
Alafu namba 2 amechukua Adam Abdul Malik.
Mwenyekiti wa Wingi Wape, mojawapo wa shirika linalosimamia mashindano hayo, Hussein Khalid, amesema kwamba wamejitahidi kurudisha mashindano hayo kwani hiyo ni rasilimali yao na watahakikisha yanafanyika kila mwaka.
Review kitu kwa sababu miaka mingi ilikuwa haiko upande wetu, na fuo zetu za bahari ndo rasilimali yetu tulionao. Kwa hivyo tumewaleta vijana tena kwenye sports yetu ya kuogelea, na inshallah hii haitaishi hapa, tuta still continue with the swimming kwa sababu swimming ndo one of the sports ambayo kwamba ina sharpen mtu akili, healthy na everything. So we encourage the youth from all town na all over in Mombasa.
Aidha, mkufunzi wa Coast Swimming Club Abdul Malik akiri kwamba lengo kuu ya mashindano hayo ni kutambua talanta chipukizi na kuzikuza.
Madhumuni ya ma event kama haya ni kunurture talent. So, ni kunurture talents, alafu tutaangalia way forward namna gani tutazikuza hizi talent za watoto. We have really improved the standards of swimming.
Vilevile Saif Riami apongeza wafadhili waliojitokeza kwa wingi huku akiwaomba wadhamini washikamane na kuboresha vipaji vilivyo Mombasa.
Tunawashukuru sana all the sponsors, we managed to do this and it's still happening kama vile mnavyoona, bado tunajaribu kushirikiana. The interesting thing that really helped this thing to be successful is that we used our own talents from Old Town.
Kutoka ufuo wa Bahari Hindi, Mji wa Kale, Mombasa, ni mimi Bahia Aidarus.